Za kuendeleza vita dhidi ya ufisadi, kamati ya kupiga msasa fedha za kaunti ilimhoji mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji mjini Kitui, Geoffrey Kitonga, ambaye alikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati hiyo jinsi milioni ya fedha zilitumika katika kampuni hiyo. Christine Kamau na taarifa zaidi.
Kamati ya kupiga msasa fedha Kitui iligundua kuwa kampuni ya maji Kitui iliendeleza shughuli zake bila fedha, kwani haina uwezo wa kulipa hadi stima inayotumika. Bwana Geoffrey Gitonga, mkurugenzi mkuu, atafika mbele ya kamati hiyo hapo Disemba tarehe 11 ili kuhojiwa zaidi na wawakilishi wa bunge.
They could not provide documentary evidence to the auditors. We don't know now when PAC comes in and asks for the documents, some of the documents are brought. As I had said, some are not authenticated, and of course we will not be able to admit them in our...
Kwingineko, wakazi wa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, wameshiriki maandamano wakipinga unyakuzi wa mashamba yao na mabwanyenye. Wanajamii hao wa Isahakia wamelalamika kuwa siku kadhaa wamekuwa wakiishi kwa hofu hata baada ya tume ya ardhi nchini kuwapa hatimiliki za shamba zao.
Uhuru Kenyatta president wetu alitamka na mdomo yake, ardhi ya Isahakia warudishiwe ardhi yao na wapewe. Waizi wale wako chini chini na wale mabonyenye wenye mali ndio wanataka kutunyakulia ardhi yetu.
Kenya yote inajua kwamba hii shamba ni ya Isahakia. It is our ancestral land. Hatupewi, hatuombi.
Hapa tuko na barua imeandikiwa governor kuelezwa ardhi zetu ni 1144, 11517 na 5212.
Na hatimaye Benki Kuu ya Dunia ikishirikiana na serikali ya kitaifa kupitia mradi wa wafugaji katika eneo la Narok imefadhili miradi 17 katika kaunti ya Narok yenye thamani ya shilingi milioni 168 ambayo itasaidia kujenga mabwawa na visima sawa na kutoa mafunzo kwa wakulima.
Hii mradi inasaidia sana kwa maana mambo ya small micro enterprises katika Big Four agenda ya Jubilee government tunatakiwa by 2022 tumepeana kwa SMEs 480.
Sisi kama serikali ya kaunti ya Narok tulikuwa tumetumana CC wetu wa agriculture kuleta allotment letter ya kutoa sehemu hii ya shamba eka 2 ili iweze kujengwa sale yard hii ya Ololulunga. Na allotment letter peke yake haijatosha. Saa hizi tunaenda tukitoa sasa title deed ya shamba hii ikuwe sasa sale yard kamili ambayo muko na document yenu kama wakazi wa Lulunga, kama ni project yenu.
Akizungumza alipokuwa akizindua mradi huo katika soko la Ololunga, Narok Kusini, mkurugenzi wa masuala ya mifugo Emmanuel Tarus amesema kwamba miradi kama hiyo inatekelezwa katika kaunti 14 zingine ikiwemo Kajiado, Mandera, Wajir, Garissa na Marsabit ili kusaidia wakulima wa mifugo kulinda mifugo wao kutokana na hali mbaya ya anga haswa wakati wa ukame.